Katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Mufindi ndugu Frida Kaaya amewataka wananchi wa wilaya Mufindi kuwafichua wale wote wanaojihusisha na matendo ya ubakaji na ulawiti ili kutokomeza kabisa vitendo vya ukatili wa kijinsia. Kaaya amesema chama hakitakaa kimya wala kuwafumbia macho watekelezaji wa matukio hayo na kwamba msako wa kuwanasa unaanzia majumbani mwao, kwani wanaofanya vitendo hivyo wengi ni ndugu.
Lakini pia tutahakikisha kwamba tunakemea swala zima la vitendo vya ubakaji na ulawiti vinavyojitokeza kwenye jamii zetu za wilaya yetu ya Mufindi. Na hatutakaa kimya, tutahakikisha kwamba tunapaza sauti kama Chama cha Mapinduzi kuhakikisha kwamba masuala haya ya ubakaji ndani ya wilaya yetu ya Mufindi yanakwisha kabisa, kwa sababu asilimia kubwa wanaofanya masuala haya ni ndugu ambao ni ndugu wa familia, jamii inayowazunguka, lakini pia saa nyingine unakuta ni ndugu kabisa wa familia wanafanya jambo hilo na wanalimaliza kifamilia. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tutahakikisha kwamba swala hili tunalimaliza na kuhakikisha kwamba wilaya yetu inakuwa katika hali nzuri na masuala hayo yanakwisha kabisa.
Aidha, Kaaya ametumia wasaa huo kuwaasa viongozi waliochaguliwa kuondoa na kuvunja makundi ili kuendelea kumsaidia mwenyekiti wa CCM Taifa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan katika utekelezaji wa majukumu hasa kuwaletea maendeleo wananchi.
Hatua inayofuata kwa sasa hivi katika wilaya yetu ni viongozi wote waliochaguliwa waende kwenye ngazi za chini kwenda kuvunja makundi. Kila mmoja kwa nafasi yake afanye ziara kuhakikisha kwamba anaenda kuvunja makundi, lakini pia na kuhamasisha wanachama wa Chama cha Mapinduzi waweze kuanza kulipia kadi zao, lakini pia hakikishe kwamba wanatangaza kazi zinazofanywa na Mheshimiwa Rais wa awamu ya sita, kwa sababu naamini kwamba utekelezaji wa ilani unatekelezwa kwa kishindo kuanzia ngazi za matawi, ngazi za kata, ngazi za wilaya, lakini pia na ngazi zingine za mkoa. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi tumemaliza uchaguzi, kazi iliyobaki sasa hivi ni kumsaidia Mheshimiwa Rais kutangaza kazi alizozifanya ili wananchi wetu na wanachama wetu waweze kuzifahamu kwa pamoja.
Sanjari na hayo, Kaaya ametolea ufafanuzi wa mwenendo mzima wa uchaguzi wa CCM katika wilaya ya Mufindi na kwamba chaguzi zote zimefanyika kwa haki, uhuru na wazi na hakuna malalamiko katika ofisi yake.
Uchaguzi ngazi ya wilaya umemalizika tarehe 18, lakini kuanzia ngazi ya mashina, ngazi ya kata, ngazi ya matawi, uchaguzi ulifanyika kwa uhuru na haki na hakuna malalamiko yoyote yaliyojitokeza ndani ya ofisi yangu, kwa maana kwamba uchaguzi ulifanyika kwa haki na